Msimamizi namba moja wa miradi ya maendeleo katika wilaya ni mkuu wa wilaya. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Albert Msando alipokuwa akikabidhi hundi ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la zahanati ya kijiji cha Kwedikwazu Mashariki.
Leo nimewaletea shilingi milioni 50 kumalizia hii zahanati. Ndugu zangu, fedha hizi milioni 50 lazima zimalize jengo hili. Maelekezo yako hivi. Msimamizi namba moja ni mkuu wa wilaya. Hatujaja kufanya siasa, tumekuja kufanya kazi. Na mimi niwaahidi, nikiwa ni mkuu wa wilaya ya Handeni, hakuna kitakachosimama. Changamoto za wananchi anayetakiwa kueleza zimetatuliwaje ni serikali ambayo mmeipa kazi hiyo.
Wananchi hawa wana kiu ya maendeleo, na mfano mkubwa ambao tunaweza kuuona na kuutazama ni zahanati hii ambayo ilianza ujenzi mwaka 2014. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zahanati hii ilikuwa haijachangiwa hata shilingi 10 na serikali, lakini juhudi zilizofika hapa ni juhudi za wananchi. Kwa kweli mimi kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Handeni, ambaye jukumu langu namba moja ni kuhakikisha wananchi wanajiletea maendeleo, mimi naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana, mmeupiga mwingi.
Historia leo inaandikwa ya jambo ambalo lilitokana na maneno ya wenyeviti wa vitongoji. Kwa hiyo wenyeviti wangu wa vitongoji kwa maana ya halmashauri, hongereni sana kwa niaba ya wananchi. Eneo letu la zahanati ni kama eka 2.5, na hapo kwenye kumalizia tuweza tukajenga jengo la watumishi wa kakaa.
Wananchi hawa walipambana kuanzia 2014, tukipambana nao kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, tukishirikiana na wahisani wetu wachimbaji wadogo wadogo wa Kwedikwazu Mashariki. Wametufikisha hatua iliyokuwepo hapa. Leo unakuja kunikabidhi hundi ya milioni 50.
Wababa wote au wamama wote wa Kwedikwazu Mashariki, baada ya kupata zahanati hii tuitunze ili tuletee mafanikio mema na huduma bora.
Furahini sana kina mama. Jisikieni faraja kubwa sana. Sasa mama watoto anasogea hapa, mama watoto.